Serikali ya kaunti ya Kirinyaga inatarajiwa kupokea mashine 10 za kusafisha figo zitakazotumika katika hospitali ya rufaa ya Kerugoya, kulingana na waziri wa afya wa kaunti hiyo George Kaloki. Mashine za awali zilikuwa zikitumika kwa sasa zimepitwa na wakati na kulikuwa na haja ya kutafuta mashine za kisasa, akiwataka wananchi kuwa na subira huku serikali ya kaunti hiyo ikijitahidi kurejesha huduma za matibabu. James Mwangi anatuarifu.
Katika juhudi za kuimarisha huduma za afya katika kaunti ya Kirinyaga, serikali ya kaunti hiyo inatarajia kupokea mashine 10 za kusafisha figo na zitakazosaidia kuimarisha huduma katika hospitali ya rufaa ya Kerugoya.
County government one year ago signed an intergovernmental participatory agreement with the national government through the Ministry of Health and the NESP, through which Kerugoya County Referral Hospital is set to receive 10 new dialysis machines scheduled for delivery starting from this week.
Kulingana na waziri wa afya wa kaunti hiyo George Kaloki, hapo awali kaunti ya Kirinyaga ilipokea mashine nane ambazo zimekuwa zikitumika kwa muda sasa na ambazo kwa sasa hazitumiki kwa kuwa zimepitwa na wakati.
As you are aware, the government of Kenya is transitioning from the managed equipment service program to the National Equipment Service Program in line with the current government's agenda to provide universal health coverage. Under the MES project, Kirinyaga received 8 dialysis machines, which effectively served our people for over 7 years and have since become obsolete.
Pia Kaloki akifichua kuwa hospitali mbalimbali katika kaunti hiyo zinatarajia kupokea mashine za kisasa zitakazosaidia kuimarisha huduma za afya, akibaini kuwa tayari hospitali ya rufaa ya Kerugoya imepokea mashine za scan pamoja na ya x-ray.
Plans are underway to equip Sagana, Kibibi and Kianyaga sub-county hospitals to further devolve renal services. Kerugoya has also received a CT scan, a mammogram machine, ultrasound and a digital X-ray machine, which have already been installed and working.
Haya yanajia baada ya wakazi eneo hilo kulalamikia kutopata huduma za matibabu ya kusafisha figo katika hospitali ya rufaa ya Kerugoya. Kaloki akibaini kuwa serikali ya kaunti hiyo inajitahidi kurejesha huduma hizo na kwa sasa wagonjwa wataendelea kutibiwa katika hospitali mbalimbali za kibinafsi na za umma, akitoa hakikisho kuwa bima ya afya ya SHA itaendelea kugharamikia ada zote za matibabu.
In the meantime, all the patients requiring dialysis have been seamlessly referred to other facilities within our county, with the treatments cost fully covered under the Social Health Authority.
James Mwangi, makala ya Undugu Afya.